Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma lakal hamdu kulluh wa ilayka yarji'u al-amru kulluh alaniyatu wa sirruh fahaqqun anta an tu'bad wa haqqun anta an tuhmad wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma lakal hamdu kalladhi taqul wa khayran mimma naqul. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Marhaban bika ya Ramadan. Ndugu zangu Waislam, tumeanza kwa kumhimidi Allah Jalla Jalaluhu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kitu cha kwanza ambacho baba yetu Adam alikitamka ni alhamdulillahi rabbil alamin. Allah anamuumba Adam. Baada ya kumaliza kumuumba Adam, Adam anachemua, Adam anasema alhamdulillah. Allah anamjibu kwa kumwambia yarhamuka rabbuk, yarhamuka Allah. Neno la mwisho ambalo watu watakalolitamka watakapoingia peponi ni alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wa kwanza kabisa ambao wataingia peponi ni alhammadun, ni watu ambao walikuwa wakimhimidi Allah jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, na mwaonaje mkimsalia Rasulullah kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad? Anasema inna afdala ibadallah yawm alqiyama alhammadun, waja bora wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni alhammadun, wale ambao wanakithirisha kumhimidi Allah, wale ambao wanapofikwa na jema wanasema alhamdulillah, wanapokuwa na shida wanasema alhamdulillah, wanapokuwa na huzni wanasema alhamdulillah, bal chochote kile kinachowafika wao husema alhamdulillah. Alhammadun. Mtume anasema inna afdala ibadallahi yawma alqiyama alhammadun, waja wema wa Allah siku ya Kiyama, waja walio bora siku ya Kiyama, waja wa Allah ni alhammadun, wenye kukithirisha kumhimidi Mwenyezi Mungu. Fadla za kalima alhamdulillah, fadla za neno ya alhamdulillah. Sura ya kwanza katika Qur'ani, sura ya kwanza katika Mushaf ni Suratul Hamd inayojulikana kama Suratul Fatiha. Sura ya kwanza katika Qur'ani ni Suratul Fatiha ambayo jina lake ni Suratul Hamd. Neno la kwanza katika Qur'ani baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, neno la kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumemsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tukamtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini tusimsalie Rasulullah Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameshatoa amri kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia, na hapa ndio sasa tunaingia katika maudhui yetu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu yangu Muislam, kabla hatujaifasiri hii aya, ushawahi kukaa na nafsi yako ukamshukuru Allah kuwa Allah ameniumba mimi kuwa ni binadamu, kuwa Allah amenijalia mimi kuwa ni Muislamu, kuwa Allah amenijalia mimi kuwa katika watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuwa Allah amenijalia mimi kuwa katika ummati Muhammad. Yaumul Qiyama, kutakapofufuliwa watu wote, kila mtu atakuwa akisema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Kila mtu atasahau. Utamsahau mkeo, utamsahau baba, baba atamsahau mtoto, mtoto atamsahau baba, utamsahau rafiki. Itakuwa ni nafsi nafsi. Ila mtume wetu sallallahu alayhi wasallama yeye peke yake atakuwa akisema ummati, ummati, umma wangu, umma wangu. Mara ngapi unamsalia Muhammadur Rasulullah? Waingia katika mwezi mtukufu, uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mara ngapi unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Pale wewe unapokuwa katika tashahud, ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ama ushasema wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh, unaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na kabla ya hapo katika tahiyatu uliwahi kusema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapeleka salamu, unamwamkua Rasulullah. Inakupitikia katika moyo wako, inakupitikia katika bongo lako na akili yako, inazunguka katika damu yako. Kwa hivi sasa mimi namwamkua Rasulullah, na hivi sasa Rasulullah wanijibu. Mtume anasema yoyote yule anayenisalimia Allah huniregeshea roho yangu, mimi nikamrudishia salamu. Wewe popote pale ulipo, mzungu, Mchina, Mwarabu, Mwafrika, Muhindi, mweupe, mweusi, mwekundu, mrefu, mfupi, kuwa unayekuwa, kaunuka muslim, inatosha kuwa Muislamu pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuwa kaskazini, kusini, mashariki, magharibi ya dunia, kokote pale pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume sallallahu alayhi wasallam anairudisha ile salamu. Kuwa na yaqini, kuwa na mwamkua Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kudra zake Allah jalla jalaluhu anakujibu. Umeuzewezesha ulimi wako kumswalia Mtume. Mtume anasema man salla alayya salatan sallallahu alayha biha ashra. Wewe pale unapomswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, wewe unaswaliwa na Allah mara 10. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Twamshukuru Allah jalla jalaluhu. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unatuingililia, Tumeamka salama, tunasema alhamdulillah. Mikono ninaweza mimi kuinyanyua, miguu inatembea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mimi na wewe kutujalia ummati Muhammad, na twamuomba Allah kwa kudra zake, yoyote ambaye hayumo katika ummati Muhammad amruzuku hidaya, awe yuko miongoni mwa watu washhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, awe miongoni mwa Waislamu. Tunamshukuru Allah kwa kutupa umri kuwa sasa tuko hai, tusemeni alhamdulillah. Wangapi wetu ambao tutangulia katika kubur, tunamuomba Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao. Tunamuomba Allah awakunjulie katika makaburi yao, ajalie makaburi yao yawe katika mabustani ya peponi, na yasiwe katika mashimo ya Jahannam. Kwa mimi ambaye ni mume, namshukuru Allah kwa kunipa mke mwema, na kwa wewe ambaye ni mke, mshukuru Allah kwa kukupa mume mwema. Bal kila mmoja kati ya mume na mke wakati wote amuombee mwenziwe. Wewe mke muombe Allah daima, mwambie ya Allah, mjalie mume wangu, muongoze mume wangu awe miongoni mwa waja wema. Wewe mume unamuomba Allah amjalie mkeo daima awe katika waja wema. Bal nyinyi wazazi wawili mnawaombea watoto wenu, kama vile ambavyo Nabiullah Ibrahim alivyokuwa akimlingania Allah akisema, Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nitunuku, nipe mtoto, watoto, dhuria katika dhuria wema, katika watoto miongoni mwa watoto wema. Halafu wewe utakavyokuwa mkubwa au mdogo, ulizaliwa wewe una wazazi, kumbuka daima kusema rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, e Mola wangu mlezi, waghufirie wazazi wangu, nighufirie mimi na waghufirie wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Yoyote yule, hapa zaidi namzungumza mume, wakati wote mshukuru Allah kwa kukupa kibarua, kwa kukupa kazi yoyote ile iwayo, madam ni kazi ya halali, mshukuru Allah. Na kwa yoyote yule ambaye ana kazi yoyote ambayo yuwaifanya ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu, huu ndio wakati wa kurudi kwa Allah, huu ndio wakati wa tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Anza kutafuta kipato cha halali. Mwanadamu wewe, Allah amekupa neema nyingi, bali mimi na wewe, neema ngapi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kwa kumuomba, na neema ngapi ambazo ametupa bila ya sisi kumuomba. Allah anasema katika Surat Ibrahim aya 34, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insan ladhalumun kaffar. Na akakupeni kila mlichomuomba, wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na akakupeni kila mlichomuomba, bal na kila ambacho hatukumuomba. Wa min kulli ma lam tasaluh. Wewe ndugu yangu, hukumuomba Allah ajalie babako awe fulani ama mamako awe fulani. Ulipozaliwa hukumuomba Allah ajalie kuwa fulani awe ni mke wako. Hukuomba hawa watoto ulionao kama ni wawili watatu, kuwa wawili watakuwa wa kiume. La, Allah ashakukadiria yote hayo.
Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Twarudia aya tuliyosema kwanza, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na akakupeni kila mlichomuomba, na mkihisabu neema za Allah hamtaweza kuzihisabu, hamtaweza kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu. Pale unapolala, unalala, pengine unaingia katika ndoto. Uliwahi kugeuka mara ngapi ulipokuwa usingizini? Hujui. Umevuta pumzi mara ngapi ulipokuwa umelala? Sikwambii ulipokuwa wewe umzima mchana uko katika fikra njema, la, umeshalala nusu ya kifo. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Kila ukimshukuru Allah, jua Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkishukuru nitakuzidishieni. Bal Allah anawapenda ashakirin, anawapenda wenye kushukuru. Allah jalla jalaluhu, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, Allah anapompenda mja humwita Jibril akamwambia inni uhibbu fulanan faahbibhu, ewe Jibril nisikize vizuri. Allah anamwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril ananadi baada ya hapo kwa viumbe vyote, malaika walioko mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuh, Allah anampenda fulani nanyi mpendeni. Baada ya hapo rehma hizo zinateremka mpaka hapa duniani ulimwenguni. Kila mmoja unamkuta mja yule Mwenyezi amejalia kuwa anapendwa na watu. Thumma yudau lahu alqabul, halafu hapo inapitia kabul, ambapo duniani mja huyo huwa anapendwa na watu. Ndugu yangu Muislam, mwezi wa Ramadhan twamshukuru Allah kwa kutupa siha njema. Tunasema alhamdulillah. Tunauanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ada baada shauq, umekuja baada ya shauq, umepita mwaka, mwaka umepita kama mwezi. Hivi sasa tushaingia katika mwezi mtukufu, na mwezi umepita kama wiki, wiki imepita kama siku, siku imepita kama saa, saa imepita kama dakika. Juzi na jana tulikuwa tumefunga Ramadhani, sasa hivi tunaanza tena kufunga mwezi wa Ramadhani. Hivyo falillahi alhamdu wal minna, twamshukuru Allah kwa kutupa umri ili tuweze kuingia katika mwezi wa ibada, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wabayinatin min alhuda walfurqan, wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.